Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mange Kimambi siku ya leo ameweza kuja na jambo lipya kabisa ambalo hatujawahi kumsikia akilizungumzia, lakini pia hatujawahi kufikiria kama hili jambo lingeweza kutokea. Tunafahamu wazi kipindi kile ambacho msanii HARMONIZE alitoka katika record label ya WCB Wasafi, kulitokea ugomvi mzito sana kati yake pamoja na DIAMOND, na sababu kubwa ni DIAMOND alikuwa hataki HARMONIZE atoke katika record label ya WCB Wasafi. Msanii DIAMOND bado alikuwa anamuhitaji msanii HARMONIZE. Sasa akamwekea vipingamizi vingi sana, akamwekea faini nyingi sana, lakini hakuishia hapo. Mange Kimambi siku ya leo ameweza kutuwekea na kutuanikia ni jambo gani ambalo lingine DIAMOND Platnumz aliweza kumfanyia msanii HARMONIZE, na mpaka leo hii msanii HARMONIZE hajawahi kulizungumzia. Ameamua kukaa kimya na hataki kabisa kulizungumzia kwa sababu tu sasa hivi HARMONIZE anaitafuta amani kwa msanii DIAMOND Platnumz. Kama ambavyo tunafahamu, moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa baada tu ya kutoka katika record label ya WCB ni msanii HARMONIZE. HARMONIZE bana, mpaka leo hii amekuwa na vita kubwa sana na record label ya WCB kwa sababu tu ya yale mafanikio makubwa ambayo ameyapata. Lakini tunaweza kusema riziki jamani, anagawa Mola, kwa sababu ukimwangalia HARMONIZE kipindi anatoka katika record label ya WCB, DIAMOND alimtishia vitisho vingi sana. Alimwambia uniwezi kipesa, uniwezi kiserikali, uniwezi kiuchawi. Ni maneno mazito sana kama hujaambiwa wewe. Ukiambiwa wewe hayo maneno lazima utayafikiria kichwani mara mbili mbili na kujiuliza hivi kweli mimi leo hii bosi wangu wa zamani ananiambia maneno kama haya, inamaanisha hapa natakiwa nijipange. HARMONIZE alijipanga na mpaka leo hii tunamuona HARMONIZE anapumua. HARMONIZE amesimama katika muziki wake, sio mchezo, amepambana katika vitu vingi sana. Siku ya leo Mange Kimambi ameweza kuanika uchafu ambao DIAMOND Platnumz alimfanyia HARMONIZE, ambao mpaka leo hii unaambiwa HARMONIZE hawezi kuusahau. Kwanza kabisa amedai msanii DIAMOND Platnumz baada ya kuona amemshindwa msanii HARMONIZE katika swala zima la kumbakiza katika record label ya WCB Wasafi, akaamua kuchukua hatimiliki ya ngoma zote ambazo HARMONIZE aliweza kuzifanya kipindi akiwa katika record label ya WCB Wasafi. Sasa imekuwaje kuwaje? Mange Kimambi anakuambia DIAMOND Platnumz alienda kushtaki, alivyoenda kushtaki basi HARMONIZE akaitwa kwamba imekuwaje kuwaje hizi ngoma tunaambiwa sio za kwako. Yani hatimiliki haiwezi kuwa kwako, hatimiliki inaenda kwa bosi wako ambao ni msanii DIAMOND Platnumz. Na DIAMOND alishinda ile kesi. Baadaye HARMONIZE akaona ya nini niendelee kung'ang'ania. Sasa Mange Kimambi anakuambia hicho ni kitu kibaya sana ambacho DIAMOND aliweza kumfanyia msanii HARMONIZE. Na ukiangalia sasa hivi mara nyingi sana, kwa asilimia kubwa sana, HARMONIZE akifanya show zake hawezi kuperform zile ngoma ambazo alizifanya kipindi akiwa katika record label ya WCB Wasafi. Unafikiri ni kwa nini? Mashabiki wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba inakuwaje kuwaje msanii HARMONIZE hawezi kujivunia zile nyimbo ambazo aliwahi kuzifanya kipindi akiwa katika record label ya WCB. Kumbe kuna mengi yaliyojificha. Kumbe kuna jambo lingine ambalo tulikuwa hatulifahamu, na jambo lenyewe ndo hili kwamba DIAMOND alichukua hatimiliki ya ngoma zote za msanii HARMONIZE kipindi ambacho ameondoka. Aliamua kumfanyia jambo hilo ili mradi tu HARMONIZE awe kama anaanza upya kule ambapo alikuwa anaenda, jambo ambalo sio zuri. Lakini pia Mange Kimambi amedai ni kama vile HARMONIZE hakuweza kudondoka, aliinuka tena na mpaka sasa hivi HARMONIZE yupo juu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.